Nataka tuangalie fungu la kumi katika Agano Jipya, lakini pia vile ambavyo Ibrahimu alitoa fungu la kumi, kwa sababu Ibrahimu hakutoa fungu la kumi kama sheria, lakini alitoa fungu la kumi kulingana na imani yake ya kumi, yaani alikuwa na imani ya 10%. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeangalia kwenye somo ambalo limepita kwamba fungu la kumi ukiitoa kisheria ama wakati ule alipokuwa anatoa kisheria kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 14 na mstari wa 27, lakini pia 23 ya kwamba fungu la kumi ilikuwa ni ya mazao, na mtu akitoa fungu la kumi Mungu alikuwa lazima amwelekeze ataenda kutoa wapi. Lakini pia mstari wa 27 kwenye hicho kitabu cha Kumbukumbu la Torati 14:27 maandiko yanasema ya kwamba kama mahali pale amekuangiza Bwana upeleke mahali itakuwa ni mbali, unafaa kuibadilisha zile yale mazao yakuwe pesa, alafu uende upeleke pale. Na hii inatuonyesha kwamba katika Agano la Kale ulikuwa unaweza ukatumwa mbali, si eti kwamba kuna vitu zimebadilika. Hata leo hii kuhusiana pale ambapo utapeleka fungu lako la kumi, unafaa umwangalie, yani uhakikishe kwamba Mungu amekuelekeza ni wapi ambapo utapeleka fungu lako la kumi, ndio likupe matokeo yale ambayo unayahitaji kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na kwa kila mchungaji anafaa ama yeye anafaa kuwa ni maombi yake kwamba Mungu na kuomba waelekeze watu wakuje watoe fungu la kumi kwa madhabahu ili madhabahu ipige hatua kimaisha. Na ni bila shaka Mungu atajibu hayo maombi. Kama mimi naomba maombi kama hao kwa jina la Yesu Kristo, kwa sababu ningependa nimfanyie Mungu kazi na nifanye mambo mengi ambao Mungu amenituma hapa duniani kuyafanya. Sasa nataka tuangalie fungu la kumi katika Agano Jipya, lakini pia vile Ibrahimu alitoa fungu la kumi akiwa hayuko chini ya sheria. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kitu cha kwanza ambacho nataka ukijue ni kwamba kama Ibrahimu ni baba wetu wa kiimani na alitoa fungu la kumi akiwa hayuko chini ya sheria, sisi watoto wake ama watoto wa Ibrahimu tunafaa pia tuhakikishe kwamba tunatoa fungu la kumi. Tunafaa kufuata kile ambacho baba yetu alikifanya. Tofauti ni kwamba kwa sababu Ibrahimu alikuwa na imani ya kumi ama alikuwa na imani ya 10%, maana imani inakuanga na kipimo, na sisi hatufai kutulia pale tuseme kwamba kwa sababu Ibrahimu alitoa kwa imani ya 10% na sisi tutoe kwa imani ya 10%. Kwa maana imani nao iko na kipimo. Unafaa kutoa kulingana vile ambavyo uko na imani inatoshana. Ndio maana ukisoma kwenye kile kitabu cha Mathayo mlango wa 17 na mstari wa 20, maandiko yasema anasema kwamba maandiko yasema hivi: mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali. Kumbe mtu anaweza akawa na imani kiasi cha punje ya haradali. Ina maana kwamba hicho ni kiwango cha chini cha imani. Imani iko na inakuanga na kipimo, na kipimo cha imani huwa ni matendo ambayo umeyahusisha ili kuonyesha imani yako. Ndio maana maandiko yasema kwamba imani bila matendo imekufa. Kwa hivyo imani huwa inapimwa kwa matendo ambayo umeyahusisha ili kuonyesha imani yako. Sasa Ibrahimu alikuwa na imani ya 10% wakati ule alipokuwa anatoa fungu la kumi. Na Mungu alipoangalia hivi akaona kwamba akamuhesabia kwamba ametoa fungu la kumi. Sasa sisi wanawake ama watoto wa Ibrahimu hatufai kuwa na imani kama baba yetu kama tunataka tubarikiwe hata zaidi yake. Tunafaa tuhakikishe kwamba tunaongeza na imani yetu, kwa sababu Nimesema vitu viwili pale ambavyo nataka nirudie. Kitu ya kwanza ni kwamba tunatoa fungu la kumi kwa sababu Ibrahim baba yetu anatoa fungu la kumi, lakini pia tunatoa fungu la kumi kwa sababu kuna maandiko yanasema ya kwamba kupitia kwa Ibrahimu mataifa yote yatajibarikia. Kwa hivyo kama tunataka tupate baraka za Ibrahimu, kama tunataka kama taifa tubarikiwe, lazima tuhakikishe kwamba tunatoa fungu la kumi kama vile Ibrahimu alitoa, ndio zile baraka ambazo Ibrahimu alitamkiwa na sisi tupate kuzipata. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Wagalatia mlango wa 3 na mstari wa 7, maandiko yanasema kwamba walio wa imani ndio wana wa Ibrahimu. Yule ambaye anamwamini Yesu Kristo, huyo ni mwana wa Ibrahimu. Kwa hivyo yeyote ambaye ameokoka, kumbe huyo mtu ni mwana wa Ibrahimu. Na kwa sababu wewe ni mwana wa Ibrahimu, unafaa kufanya kulingana na baba yako vile ambavyo alifanya, ndio upate mafanikio. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo katika Agano Jipya hatufai kutoa fungu la kumi kama sheria, lakini tunafaa kutoa fungu la kumi kulingana na imani na upendo ambao tuko nao kwa Mungu. Ndio maana maandiko yanasema ya kwamba kipimo kile upimacho ndicho utakachopimiwa. Hiyo ni Agano Jipya ambayo inaongea kitu kile. Anasema kwamba wapeni watu vitu nanyi mtapewa. Kipimo cha kujaa na kusindiliwa na kushukwashukwa ndicho mtakachopimiwa. Anasema kwa sababu kipimo kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Kwa hivyo fungu la kumi katika Agano Jipya unafaa kuitoa kulingana na vile imani yako inakuongoza. Ndio maana tunafaa kuita fungu la imani, maana Ibrahimu alitoa kwa imani ya 10%. Sasa wewe mwenyewe unataka kutoa kwa imani ya kiasi gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Yesu anakutana na mwanamke ambaye yule mwanamke alikuwa hakuwa tajiri. Maandiko yanasema kwamba akatoa kiasi kidogo tu cha pesa katika sanduku la sadaka, lakini matajiri wengine wakakuja wakaangusha mapesa kwenye ile sanduku ya sadaka. Yesu alipoangalia hivi akasema, hakika huyu mwanamke ndiye ametoa mingi. Ni nini ambacho Yesu alikitumia kupima matoleo ya huyu mwanamke? Yesu alitumia imani ya huyu mwanamke katika kutoa. Maana kama tukiangalia quality, yule mwanamke alikuwa ametoa kidogo, lakini Yesu ambaye ndiye anapimanga kipimo cha sadaka za watu ndio wabariki, alipopima huyu mwanamke kile ambacho amekitoa, akaona kwamba huyu mwanamke pamoja na kuwa ametoa kidogo ndiye ametoa mingi, kwa sababu alitoa kwa imani, imani iliyo juu hata zaidi ya 10%. Maandiko yasema ya kwamba alitoa vyote alivyokuwa navyo. Kwa nini Yesu anakaribia katika sanduku ya sadaka ndio atueleze kitu hiki? Anajaribu kutuonyesha kwamba kumbe mtu akitoa sadaka anafaa kuongozwa na imani yake. Maana imani yako inaweza ikakuongoza ukatoa 10%, imani yako inaweza ikakuongoza ukatoa 20%, imani yako inaweza ikakuongoza ukatoa vyote na wote mkabarikiwa. Wale matajiri walikuwa wamebarikiwa pamoja na kuwa walikuwa wametoa kutokana na zile zilizowazidi. Tunapoongelea kuhusiana na zilizowazidi, tunaongelea kuhusiana na profit. Lakini yule mwanamke naye alitoa vyote alivyokuwa navyo. Kwa hivyo katika Agano Jipya, fungu la kumi mtu anafaa kutoa akiongozwa na imani ambayo ako nayo kwa Kristo. Sasa katika kitabu cha Hagai mlango wa 2 na mstari wa 9, maandiko yasema kwamba utukufu wa kanisa ya mwisho utakuwa ni mkubwa kuliko kanisa ya kwanza. Kama Ibrahimu aliishi kwenye kanisa ya kwanza, inamaanisha kwamba imani yake ilimuongoza kutoa 10%. Sisi ambao utukufu utakuwa mkubwa, ama sisi ambao utukufu wa kanisa la mwisho utakuwa mkubwa, hatufai kutoa kwa fungu la kumi, lakini tunafaa tuongeze imani ili tubarikiwe na zaidi kuliko Ibrahimu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kama mtoto wako alitoa 10% akabarikiwa, ama kama baba yako alitoa 10% akabarikiwa kwa kiwango kile, inamaanisha kwamba kama imani yako ukiongeza hata zaidi utabarikiwa.